Unashare. Ulisema waje Mnyamwezi nitakungojea. Sema mami, sema lini utarejea. Eh, eh, eh. I love you ma, oh oh. I love you girl. Eh, eh, eh. I love you ma, oh oh. I love you. Na uliposema waje.
Nini? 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 Acha wasauana wanangu. Vipi bwana? Nini?
Nikimbiza yule kule.
Nani? Nani kakukimbiza?
Bondia vile. Kajaa.
Kuna bondia kuliko mimi? Hakuna bondia kuliko mimi.
Kajaa yule baba kajaa.
Kaja nani? Wapi? Wapi?
Karibu tu aise.
Wapi? Wapi? Mimi ndo mbabe wa eneo hili. Nani? Nani? Wapi?
Karibu tu yule baba yule.
Wapi? Nani? Nani? Wapi?
Kajaa yule bwana.
Wapi?
Misuli.
Mimi nakwambia hivi, mimi ndo mbabe wa eneo hili.
Kanitibua. Kajaa. Jitu yule.
Na Alshababu nilokimbiza mimi. Hey! Na hakuna bondia kuliko mimi. Ala, wewe unanionaje? Unanionaje? Nini?
Eh?
Mimi ndo mbabe wa mtaa huu. Mimi ndo mbabe wa Kenya.
Misuli.
Unamjua sana? Nilimkabidhi mimi Marekani. Nani anakusumbua mtaa huu?
Kule.
Nani? Wapi? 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 Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Mimi ndo mkali wao mtaa huu. Mimi ndo kila kitu. Hata nitambua. Mimi nakwambia mimi ndo kila kitu. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Sasa ngoja yule ni mtoto sana. Dakika tano tu.
Kanishaimia.
Dakika tano tu nyingi. Mimi namaliza kila kitu. Ushaelewa? Mimi ndo mbabe wao. Yule mchumba tu. Amba kati kidevu lazima nimkalishe.
Mimi sinione.
Sasa subiri. Subiri hapo hapo. We. Mwanangu vipi?
Fiti kabisa.
Mambo naenda? Naona kidogo unanyanyua kidogo chumba.
Ndio hivyo.
Sasa kwa hata mimi nikitaka kuwa kama wewe hivi, zito zito hivi.
Chuma tu.
Sio yale mambo yetu yale kuchoma choma sindano zile.
Ah, hayo kujidunga achia vijana wa sasa.
Ni tizi tu.
Chizi tu. Ndio hivyo.
Naona kidogo mambo sio mabaya.
Nashukuru.
Wote kwa vizuri.
Nashukuru.
Safi sana. Sasa mwanangu mimi mgeni maeneo haya. Sasa yule jamaa amenielekeza akaniambia kwamba kwa mzee Mbwaga. Sijui wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani eh?
Hapa ndo nyumbani.
Mzee Mbwaga tunamjua vizuri.
Vizuri sana.
Sasa sijui ni maeneo gani hapa mzee kwa mzee Mbwaga.
Ya, unaona hiyo njia iliyokuja nayo hiyo?
Ndio.
Hiyo nyumba ya kwanza.
Hii ya kwanza hii.
Hiyo kona tu ya kwanza hapo hapo. Iko kichochoro, fuata mpaka mwisho. Mlango wa mwisho kwa mzee mwenyewe hapo.
Sasa kwa hiyo jamaa alikuwa ananidanganya.
Ila kwa kudanganya.
Ameniambia sijui ni maeneo gani haya, sijui nyumba hii hapo.
Kuja waweza pata simu mwenyeji hapa.
Ah, okay.
So vile nimekwambia fuata hiyo njia, mlango wa mwisho kwenye kichochoro iko.
Naam. Ndio.
Hapo ndo kwa mzee mwenyewe.
Asante sana mwanangu.
Sawa?
Bwana pamoja sana. Basi poa mwanangu, haina noma. Dogo. Nishamaliza.
Mbona jana ukibutua kama vile alivyonibutua mwanzoni?
Sasa nisikilize basi, kaniomba msamaha.
Eh?
Nimefika pale nikamwambia wewe mwana nisikilize.
Kashuka. Ah, bwana mambo kushuka vipi mimi na
Nimefika pale nikamwambia oya vipi? Mbona mzingo mdogo wangu? Akasema mwanangu nisamehe, hivi kwa mambo utoto, nikaona fresh ngoja nimsamehe. Kwa hiyo tuenzetu.
Hapana bwana, mimi mpaka niende nilipize ndio nifurahie.
Wewe unawezaje kulipiza?
Mimi mbona kanibutua yule mpaka nibutue na mimi nilipize.
Niagiza hapana, nisikilize.
Kanipiga na akasema katarudia tena. Tena na tena.
Hawezi kurudia. Tushamaliza. Nimefika pale nikamchimba biti kwa kweli. Akapoa, akashuka.
Kaomba msamaha kabisa.
Akaomba msamaha. Lakini achana naye, ameshamaliza. Nishamaliza fresh yani.
Hapana.
Ukiona wewe unaenda kufanya nini?
Mimi nakulipiza bwana.
Wakati wewe ulipigwa. Sio kuzingua. Nani? Nani? Yuko? Mwanangu wewe. Ah! Kaniogopa. Nilikwambia niliomba msamaha. Mimi ndo kidume. Aliniomba msamaha, njoo wapi? Oh, dogo. Dogo.